Kwenda kwenye fainali za AFCON. Tumeweza safari hii. Tumetumia nini? Ndumba? Hapana, muda umefika. Watanzania tuna uwezo kufanya vizuri kama mtu mwingine. Tunajua siri ya mafanikio ni nini. Siri ya mafanikio ni mazoezi na vile vile exposure, uzoefu ambao vijana wetu wanaopata huko nje. Timu yetu ya taifa sasa hivi nafikiri inakwenda Burundi, itakuwa na wachezaji wanaocheza nje, tena timu kubwa 9 watakuwa kwenye hilo kundi. Tunaongea sasa hivi sio kujaribia, na tunaenda lazima tuifunge Burundi. Sio inawezekana. Hapana. Nimwambie vijana wangu, mnaenda kule kuifunga Burundi, hamna kisingizio. Oh, sijui kiatu kilibana. Hapana. Hapana. Tunaenda kuifunga Burundi ili tuende mbele. Kwa nini? Kwa sababu tuna rekodi ya mafanikio. Tunakuza sana tunapokwama. Haya, kwama kwama tunakuza, lakini tuna rekodi ya mafanikio. Tumeenda AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Lakini hatukwenda AFCON kwa bahati. Tumewapiga mieleka magwiji wa soka katika Afrika, kuifunga Cape Verde ambayo kwenye ranking ya FIFA ni namba 72, sisi namba 132. Sio mchezo, tumeipiga mbili kavu hapa Dar es Salaam. Na sio kwamba tulipendelewa na upepo sijui wapi. Walipigwa hivi hivi, wamesimama. Timu ya Uganda iko juu kutupita sisi kwenye FIFA ranking. Wao namba 80, sisi 130 na kitu. Tumewachapa tatu kavu hivi hivi, hawaamini hayo magoli yanakwenda kwendaje. Hapana, tuna vijana wazuri, akina Samatta, akina Msuva, tuna orodha ndefu ya vijana ambao huko waliko wanasifika, wamebeba timu zao. Kwa nini wasibebe timu ya taifa? Kwa mimi nachowaomba wana Kagera, nyie ni wapenzi wa soka na wajua sana, hebu twende kwa wingi wetu, nyie ni majirani wa Burundi, twendeni tukaishangilie timu ya taifa. Tunawategemea nyinyi, mikoa yote iliyo jirani na Burundi, Kigoma, hata Mwanza. Tunaomba sana tena sana wananchi, hebu twende tukashangilie timu ya taifa. Nao mnaingia uwanjani, unaona kuna kakundi ka Tanzania kanapeperusha bendera. Tena nataka niagize sasa hivi, kama hakuna bendera za kutosha hapa, niagize Dar es Salaam tuletewe bendera hapa, sababu watu wanaokwenda kwenda bendera. Lazima tujivunie bendera, ndio taifa hilo, hakuna ukakaa nyuma. Nashukuru sana. Niwaombe na watumishi wa serikali, twendeni na nyinyi mnapenda mpira. Najua kwa viongozi wakuu mtahitaji utaratibu mwingine. Mimi nafikiri hebu utaratibu niachie, niongee na viongozi wanaohusika, kwa sababu hii tukiwapiga Burundi kwao Dar es Salaam, mimi mwenyewe nahamasisha wabunge wenzangu wengi tu drive pamoja kwenye basi moja au mawili matatu, twende Dar es Salaam turudi siku hiyo hiyo kwa ajili ya bunge Jumatatu, maana itakuwa Jumapili. Mechi ya marudiano itakuwa tarehe 8 ambayo itakuwa Jumapili. Kwa hiyo ni ombi, ndio nianze na hilo ombi kwamba hebu twende tukaitia moyo timu zetu, timu yetu na rekodi yetu Tanzania kwa ujumla kwa michezo sasa hivi imeanza kuwa nzuri sana. Niwatolee mfano, juzi mmesikia timu ya watoto wa kike chini ya umri wa miaka 17 imekaribishwa Afrika Kusini. Kulikuwa na mashindano ya COSAFA, wakaona timu mbona 8 tu, ngoja tuiongezee moja ya 9, hebu tukaribishe vibonde fulani pengine kutoka Tanzania. Wamesahau hii Tanzania mpya, wakaita timu ya wasichana wa kwetu, wamebamiza watu 8 bila ngapi. Wewe unakuwa mgeni afu unapiga watu magoli namna hiyo. Wameishia kuchukua ubingwa, wamekuja na kombe. Na hao mabinti wamefuata nyayo za dada zao. Timu ya wasichana ya wanawake ya soka Nafikiri sasa hivi tuanze kuwatukuza sana, maana tunasahau, tunakumbuka wanaume tu. Imechukua ubingwa wa CECAFA hii mara tatu mfululizo, wanapiga tu watu. Kwa kweli tuna mafanikio makubwa. Juzi nilifurahi sana timu ya watoto wa kike ya taifa ya mchezo wa cricket imerudi kunikabidhi kombe kubwa sana. Sasa nyie watoto mnacheza nini nyie? Tena mmekaa kama Miss Tanzania, Miss Tanzania, kumbe vinacheza cricket ile mbaya. Wamechukua kombe la Afrika Mashariki na Kati.